Na tatizo letu la maji, basi hapa huuziwa maji kuanzia dumu moja shilingi 500, na gari ya rahisi inayokuja basi ni yaje ikituuzia kwa shilingi 250. Inakuja ikituuzia kwa dumu 250, na hivyo bado hatuenei maji hapa kwenye kijiji chetu. Sasa kwa maana hiyo inabidi bado changamoto ya kupata maji hatujapata kufanikiwa kabisa, kwa sababu ndio watu wanajitahidi kujitolea na magari yao, wanao pikipiki kutusaidia pamoja na kwamba hatuuzia, lakini ndio hivyo hayatukifu maji wanaotuletea wao, bado wakija tunapata shida vile vile, kwa sababu tunanunua, lakini wengi wao hawapati maji.
Wewe kwa siku nyumbani unatumia madumu mangapi?
Mimi kwa siku, kwa vile kwamba hayapo maji, basi naweza nikatumia mpaka dumu 4 kwa siku moja. Tena hivyo ndio kwa sina maji, kwa sababu hata ukitumia kwenye choo tu basi wakija watu wawili, basi tayari choo chachukua dumu nzima ya maji ili kutaka usafi.
Na hizo dumu nne zinatumiwa na watu wangapi? Familia.
Hizo dumu 4 zinatumiwa ni watu nyumba nzima, nyumba moja pengine na watoto kama 7 mpaka 8, alafu na mamangu na babangu itakuwa kama watu 8 hivi. Unaweza kutumia dumu 4 kwa hali ya kwamba hapana maji.
Ili sasa ukizi mahitaji yako unahitaji dumu ngapi?
Ili kidhi basi nipate kuanzia kama dumu 10 ndio naweza nikasave kwa siku moja. Kwa siku moja nahisi kwamba inaweza katosha kama dumu 10 kuyapata maji. Tunaweza tukatumia watu 8 kutolewa kwenye nyumba katika matumizi yetu, basi yakawa kidogo tunapata matumizi hali ya kutosha.
Na pengine sasa kwa huu mfumo ambao DC ameuanzisha baada ya siku 3 kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, unadhani utasaidia kwa kiasi gani?
Kama itaendelea kwa siku 3 au zaidi, basi naona nahisi kwamba utasaidia. Lakini kama itakuwa ukikatika, ndio kwa vile kwamba kituletea maji kwa gari hivi ndio bado haijakifu. Isipokuwa chengine ni kwamba afanye namna yoyote inawezekana, pamoja na yeye ni kiongozi wa wilaya, basi tunaomba kwamba na yeye apeleke habari mbele ili tupate maji ambayo kwa yataweza kutusaidia sote huko kwenye mji wetu.
Kwa jina anaitwa Shame Kaishame, mzaliwa wa kijiji kinaitwa Mayo Matatu Mnarani. Kwa hiyo kwa kweli tuna changamoto nyingi kubwa sana kuhusiana na maji, sababu maji hapa sisi, maji kwa kweli ni shida, ni shida, hayatoki kwenye mifereji. Kwa hiyo inatulazimu sisi maji tununue. Tunaagizia watu wa magari ya ng'ombe wanatuletea. Kwa kweli dumu moja tunanunua shilingi 500. Tunanunua 500. Kwa hiyo mimi matumizi yangu ya ndani kwa kweli huwa natumia maji mengi sana kutokana na lakini sasa kutokana na ile uchache ule, kwa vile hatuyapati, basi pengine dumu 4, dumu 5 pengine kwa siku. Na ukiangalia dumu hizo 4 5, watoto wataka koga, wataka wafue sare zao ndio skuli na nini. Kwa hiyo kwa kweli ni shida, ni shida kiasi fulani tulionayo. Tuko na shida sana sana sana. Kwa kweli, kwa hiyo tunaomba viongozi watuangalie sana kutokana na hili. Tunapata shida sana hasa kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Tunapata shida sana.
Mwezi kwa mfano kama huu mwezi umeuzungumzia, maji ya kutia uzu mnayapata wapi?
Kwa kweli maji ya kutia udhu huwa sisi twenda tukichukua maji hapo pwani baharini hapo, maji ya chumvi ndio mara nyingi sana tunaotia udhu, kwa sababu huwezi kupata maji ya kutia udhu kwa sababu ndani pengine mna dumu nne, hata watu wakimaliza kupika futari hamna kitu. Pengine unaweza mkalala ile mwalala ile, basi maji hamna hata ile ya kunywa ndani.
Na pengine sasa kwa utaratibu huu, kwa siku 3 gari zinakuja mbili, kwa siku 3 gari zinakuja mbili, kwa mfumo wa DC alivyouanzisha, unadhani utasaidia vipi?
Kwa kweli kama utaratibu wa kila baada ya siku 3 kama tutasaidiwa kama basi itakuwa Ni msaada mkubwa sana. Nitakuwa ni msaada mkubwa sana, angalau tutapata angalau nafuu kidogo. Kwa sababu sisi hayo maji ya kununua basi wakati mwingine huyapati, uweze ukaagizia na usiweze usiyapate. Pengine unayo shilingi yako 1000, unaona 2000, basi huyapati yale maji, yanaweza yakaja kama vile. Lakini watu ni wengi, ni wengi. Sasa kila yule akipata madumu dumu mbili, yule dumu tatu, wengine wakosa kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni shida. Alafu sasa hivi ndio mara nyingi sana huwa tuenda tukiyafuata kwa basikeli, lakini sasa hata zile basikeli sasa hivi kwa kweli ni ngumu sana, sababu barabara intifuka sasa hizi ina mchanga sana. Kwa hiyo unaweza ukachukua basikeli hivyo ukafuata, lakini kwa siku uweza ukapata dumu zako mbili tu, huwezi kwenda tena. Wito wangu mimi naomba serikali ifanye mbinu nyingi, mbinu ambayo kuwa itatuwezesha kupata maji yenye uhakika. Tupate maji yenye uhakika na si angalau tuepukane na hili janga hili la maji ili. Ili na si angalau vijana wetu waweze angalau kunani, kwa sababu vijana wetu pia baadhi ya wengine huwa wakosa kwenda shule. Wakosa kwenda shule kutokana na nguo zao pengine ni chafu. Unaona? Ni chafu. Sasa maji hatuna maji ya hawana maji ya kuoshea kwa kweli. Kwa hiyo mpaka mtu enda kaoshe kijiji chengine huko nani? Twaje? Kijijini kule kwa sheha. Tuatoke masafa hapa. Kwa hiyo kwa siku ile nzima ni siku ya kwenda kuosha nguo tu. Kwa hiyo kwa siku ile mtu.